Mnapoteza dhidi ya Azam. Mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Kwa ukweli wangu mpira ulikuwa mzuri kiukweli, ila Arajiga akatuua. Goli la tatu sio goli. Ile ni faulo kabisa, inaonekana ni faulo. Ile goli sio goli. Mmekali katuua.
Goli lipi sasa lilikuwa la halali?
Goli la tatu. Mimi nimekuongelea goli la tatu, sijakwambia goli lipi.
La nani?
La tatu. Sasa unajua hela lake goli la tatu tulifungwa sio goli.
Sio goli.
Ile ni faulo. Zaili shaili. Ile ni faulo.
Matokeo kwa ujumla umeyapokeaje sasa?
Matokeo. Sasa unataka niyapokeaje kani ndio lishafungwa?
Bado matumaini yapo ya kuwa mabingwa labda?
Matumaini yapo. Matumaini yapo. Tunazidi kupambana na wewe naye kocha wetu naye anazingua. Hilo ukweli. Niongelee ukweli. Kocha wetu sisi katuzingua.
Hiyo nakupongeza.
Umeelewa? Sisi baada kama uliona mpira baada sisi kuongoza zile goli mbili. Si kocha wetu ilibidi defense. Ilibidi bala mtoe hata Sopu amuingize Bangala ili tuzuie, kwa sababu tunacheza na wakubwa, hatuchezi na Mtibwa, hatuchezi na naniu. Umeelewa? Yaani kocha sisi wewe katuzingua kocha wetu. Kama viongozi wanaliona kocha ili katuzingua.
Sasa unafikiri nini kifanyike?
Kifanyike? Hakuna kufanyika, mpira ukishacheza dakika 90, matokeo ndio hayo, pointi 3 tumeshapoteza. Tuangalie mechi nyingine tunapokwenda Kigoma, tujipange tena.
Wapo wanaolaumu kwamba kipa kafungwa goli la uzembe.
Goli la uzembe. Hilo goli la uzembe linajulikana. La Aziz Ki faulo. Goli la uzembe. Ale tufungisha. Kipa akashindwa kuzuia. Kipa akashindwa kuzuia. Hamna goli la moto.
Azam FC ni burudani kwa Yanga. Sema Azam FC ni burudani kwa Yanga.
Unaposema burudani kwa Yanga unamaanisha nini?
Ah, sumbui. Sisi tunapiga sana, hapo tushazoea. Tunapiga sana. Goli halali. Hii?
Hamna goli ambalo Hamna goli la sio.
Kumbe sio goli halali kwa sababu gani?
Nisikilize. Yaani nyinyi inatakiwa mje mtuombe sisi msamaha. Mlimdanganya, ngoja, mlimdanganya mchezaji wetu akatutukana sisi, umeelewa? Na leo mnapata goli la penalti anatufanyia hivi. Sisi mpaka ishe blaza. Ugomvi wetu sisi na nyinyi mpaka muuze Feitoto. Sijamaliza.
Yule Feitoto yule anajua mpaka kesho. Anajua
Anajua kwa Azam sio kwa Yanga.
Sio kwa Azam, kwa Tanzania. Kwa Tanzania
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Unajua watu wazima wanaongea vitu ambavyo viko wazi. Unasikia ndugu zangu? Kiukweli sasa hivi Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu ambayo huwezi kulinganisha timu yoyote ile. Mimi nachotaka niseme, kama umeangalia mpira vizuri, umeona lile shuti aliyopiga Aziz Ki ni shuti la moto. Ni shuti la moto. Kipa amejitahidi, kipa ni mzuri kajitahidi, lakini hakuna kilichotokea. Nataka tu nimwambie Feitoto amekosea, arudi Yanga ale ugali sukari.
Bado mna kisukununu naye.
Yule Feitoto hatujamalizana naye. Umeona alivyotufanyia hivi? Alivyotufanyia hivi.
Ile ndio tatizo lile.
Hiyo ni tatizo kwa Yanga. Yanga wafanyiwagi hivi hata siku moja, hata miaka 78 Yanga wafanyiwi hivyo.
Ngoja brother. Ngoja subiri. Ngoja leo Jumangapi?
Nampongeza mtani, subiri basi, subiri. Nampongeza mtani kwa kushinda. Mimi hapa ni mjomba wake Faisali, nimekuja kusupport Faisali. Na Faisali kuja kusupport Faisali, lakini kiukweli Faisali nani Azam amenangusha Azam. Fei kapambana, lakini mwisho wa siku Azam nani Azam kama timu ametuangusha. Kocha alifanya sababu mapema. Lakini naambiaje Yanga? Waendelee kwa hivi na bahati. Tunasubiri tarehe ngapi? Tarehe 5.
Haya, asante.
Sisi miongoni mwa watu ambao wanamlaumu kipa Azam kwa kufungwa bao la Free Aziz.
Mimi simlaumu kipa Azam kwa sababu timu nzima kuna wakati wenyewe Azam wanakubali utaja kwa Yanga. Hii mechi ilikuwa yao muda mwingi sana. Ilibidi afanye sababu mapema, hii mechi ilikuwa ya kwao. Ila Azam wanazidi kukubali uteja. Kiukweli mimi nimeshangilia sana, lakini mwisho wa siku Azam kama Masai. Ukithamini Azam wanakuachia shuka ndugu yangu. Wameniachia shuka Azam leo. Yaani mimi nilipata sana majukwani ndugu yangu.
Leo Juma ngapi? Ngoja. Leo Juma ngapi?
Jumatatu.
Jumatatu wapi? Wewe si Muislamu? Siku inabadilika saa ngapi?
Achana mimi.
Wewe koma wewe.
Dabi, yani ile dabi ya Kariakoo. Yani Yanga anachukua pointi zake tatu anakaa pale kileleni. Haina mjadala. Hii interview muisevu na mtakuja kunisuta na nitawaambia ukweli. Yanga dabi ya Kariakoo anachukua pointi tatu anarudi kileleni.
Mchome kesho mna Al Ahly kule ugenini. Unaonaje?
Yani Al Ahly kesho tukifungwa goli chache ni 5, hamsa. Al Ahly wamejipanga na wanania haya mashindano. Sikiliza nikwambie, Kafu sio wajinga kumpanga Simba na Al Ahly. Walitaka fainali Akacheza Al Ahly, Wydad au Mamelodi. Hizo timu tatu ndio zitakazocheza finali. Na ndio maana wamewapanga na michechea chechea.
Kwa hiyo kesho hamwezi kwenda kupindua mkeka huo.
Hatuna historia ya kumfunga Al Ahly kwake. Unamfunga kwa ipi? Uwanja wake, refa, mashabiki, kila kitu cha kwake ukamfunge kwake.
Yanga anao Al Ahly hapa kwenye klabu bingwa.
Yanga anamfunga. Yanga ana quality ya wachezaji ambao wana uwezo wa kupata matokeo kwa timu yoyote, dakika yoyote. Al Ahly alikuwa anacheza mpira mbovu siku ile amecheza na sisi. Ni ubovu tu wa wachezaji wetu na ubovu wa kocha anayeshindwa kupanga kikosi vizuri ndio kumesababisha tukatoka sare sare. Lakini Gamondi hana masiala. Akikutana na Al Ahly ataweka kikosi cha ushindi na Yanga atapata matokeo. Mimi nawaambia Al Ahly akicheza na Yanga vile hapa, Yanga anamfunga.
Ahadi yote kesho kama Simba ikipita
Hamna cha kuahidi. Yaani sikiza niwaambieni, swala la Simba kupita ni uongo. Sema Simba atafungwa ngapi, mimi ndo niwaahidi jamani, Simba anafungwa goli kuanzia 5 kwenda mbele. Hivyo.
Na vipi kuhusiana na ile juisi ile alonyimwa Chama vipi?
Nisikilize, hawa wachezaji wetu inabidi kuna vitu wajifunze, waache shobo shobo. Wale Waarabu wakiwa kwenye mashindano wako serious. Ina maana kwani Simba hana uwezo wa kununua zile juisi hadi mchezaji ukaombe kule. Wanatuzalilisha. Yaani mimi ninavyotembea mtaani nashindwa kutamba kwa sababu gani? Wachezaji wetu na ukitamba unaambia unaona Chama ndo mchezaji wenu amenyimwa juisi. Aibu. Inabidi wasome mind game. Wale jamaa wana roho mbaya. Al Ahly kwenye hatua ya robo finali wana roho mbaya. Washakufanyia roho mbaya nani kwenye mpira. Hawezi kukupa juisi zikakupe nguvu za kupambana naye. Kwa hiyo Chama alizingua. Kwa upande wangu Chama alizingua.
Umeshuhudia michezo mingi sana ya Yanga na Azam. Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Leo ilikuwa dabi kubwa sana. Azam waliingia vibaya sana. Ni uwezo wa umakini wa kocha wangu na uzoefu wa wachezaji wangu, mistake zilizotumika mpaka tukapata magoli matatu. Lakini Ndalagije anapochezesha mechi zetu inakuwa balaa, amani tunakuwa hatuna. Hii ndio imekuwa historia. Ndalagije tu anapokuwa tuna big mechi akiingia lazima inakuwa balaa. Lakini yote kwa yote, mapungufu yaliyotokea tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kocha wetu kwa umakini wake aliofanya sabu zake zote zimezaa matunda.
Kwamba Arajiga amewanyonga leo.
Yaani hata ile penalty mimi sioni sababu yake. Sababu ya penalty, ndugu mwandishi, uniambie imetokana na nini? Nani kaumizwa?
Tuliona mchezaji kaanguka chini wa Azam.
Kuanguka chini sio sababu, hata mlevi anaanguka chini. Alianguka chini kwa sababu gani? Alipigwa au amefanyaje? Sasa Mungu amfichi mnafiki. Mungu alipanga leo Yanga ishinde, tumeshinda kwa kishindo na kipa kadaka kautemea ndani. Kwa hiyo ndio moto tunaendelea nao, haturudi nyuma.
Ilikuwa papatu papatu lakini.
Sio papatu papatu, si tumejiandaa na ligi. Si ni wakilishi pekee tulioingia fainali katika Afrika, tunajulikana. Kwa hiyo sisi tunasema yoyote anokuja si ni vita kwetu. Vita.
Mtani yupo kwenye kona.
Si, nasema yoyote atokuja mbele yetu ni vita. Leo tulikuwa na dabi kubwa sana, dabi kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuisha salama. Tulikuwa na shughuli kubwa sana, ni uzoefu wa wachezaji wetu na umakini wa mwalimu. Lakini ile penalty ndio Ndalagije kwa maelekezo, lakini sio halali.
Kwa hii inapeleka ujumbe gani pengine kwa wapinzani wengine? Singida anakuja kesho kutwa.
Yoyote atokuja kwangu mimi ni vita tu, sina mlele mama na mtu. Mimi ni timu bora katika Afrika, nioingia fainali, sintakubali kuharibu CV yangu.
Yule refa nadhani kaongwa, yule refa yule kaongwa bila vikengele vyote. Haiwezekani tupige penalti na Mungu kamlaani. Magoli tumerudisha, hapa ndo tunaongoza. Tunavyoenda kwao tunashusha utopolo. Mimi ndo Mrs. Skudu. Skudu kokote ulipo. Tusashusha kwa nini tunashusha? Yaani tunashusha. Hebu niangalie vizuri, Niangalie vizuri kwa kuanzia juu mpaka chini. Umeelewa? Mimi ndo Mrs. Skudu. Yaani ninavyoongea hapa yule refa yule, yani kiusha, yani kwanza unajua nimetokana sauti tu mpaka imekauka. Yaani nimetoka na aswa. Sio maji, mimi nataka juisi na mimi ninywe na Waarabu. Mimi nataka juisi.
Lakini mchezaji si aliangushwa kwenye box.
Kaka, mchezaji kajiangusha mwenyewe pale. Hajaguswa. Ili mradi tu alikuwa na penalti atufunge na Mungu kampa penalti kafunga. Kiko wapi? Anaondoka, tunaondoka mpira umeisha. Anaongoza nani? Anaongoza nani kama sio Yanga? Kama sio wananchi? Kama sio wananchi. Sasa tunataka tunasubiri huko, huko tunasubiri.